Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Safari yako sasa baada ya kugundua kwamba wewe ni mlemavu wa macho ilianzaje? Tayari sasa umeshajigundua kwamba mimi, na daktari ameshakwambia kwamba hauwezi kuona, au madaktari walikwambiaje?
Madaktari walishindwa.
Na walikwambia
Si huyo wa hapa, sio wa hapa Unguja, wala sio kule Chake Chake Pemba.
Mpaka wao kutoka huko pia wameshinda.
Nilianza huku kushindwa, nikaenda kule, nikaingia tena hospitali, akakaa daktari mpaka kiasi cha miezi miwili, akaniambia mimi sasa hivi bana, itabidi nikupe ruhusa urudi nyumbani kwanza, kwa sababu mimi nakwenda likizo.
Ndio.
Sasa hata nikirudi likizo utarejea tena. Haya, daktari anafika kukwambia utarejea tena, na ukirudi hayupo, maana hupati taarifa ya kwamba kasharudi huyu.
Ndio.
Haya, moja kwa moja itakuwa hiyo ni kazi bure, mtihani tu. Ndio akaja hao madaktari waliokuwa wakija kwa kila baada ya miezi 6, ndio akanijibu hizo jawabu, bana, mpaka sasa hivi mimi nishakuja, hii ni mara ya 3 na sijaona matatizo yako hata pahala pamoja, lakini neno ninalokuambia sasa hivi huoni tena, nishakuona huoni tena kabisa, lakini usije ukaomba daktari kwamba na mimi nifanye operation,
Ndio. Ndio.
kwa sababu maradhi yako wewe sio ya kufanya operation tu, yatakuwa uchunguzi mkubwa sana, na hata ukija ukipata uko kufanya operation, basi bahati nasibu. Usije ukasema mimi nitafanya operation nitaona. Ni bora ukae hivi hivi wakati haya kuleta maumivu, ni bora ukae hivi hivi, hasa Mwenyezi Mungu akaja akakujalia ukapata mafanikio ya kuona.
kwa unaambiwa hivyo ilikuwa ni mwaka gani?
Hapo tena itakuwa ishakuwa ni siku za muda yani changanya, siwezi kujua tena mwaka gani, maana nishakaa muda mrefu kweli, usione hivi,
Sio ushakuwa mkubwa tena tokea utotoni.
muda mrefu tokea utotoni mpaka mwaka mwaya nilio, itakuwa si rahisi kabisa.
Umeshasahau. Safari yako sasa ya kwamba sasa hivi rasmi unaanza kuishi pasipo kuona. Baada ya kupewa ile taarifa, kwanza hebu tuambie uhalisia wako, ulipokeaje lile jambo? Lakini baada ya hapo ulikwenda mwenyewe kuambia wazee walezi wako au wazazi walezi wako walipewa taarifa?
Wao wakati narudi hospitali lazima tukutane mimi na wao. Huyo mlezi wangu nilikuwa naye,
Ndio.
lazima tuonane. Haya, kunafikia hatua gani? Mimi sioni wala sikufanya operation kwa sababu haya macho yenyewe hakika madaktari wanasema wanashindwa kufanya operation kwa sababu maradhi yanayofanya operation yenye kuonekana ni kama macho umefanya nani, amekuwa na mtoto, yamefanya mtoto, hayo unaweza kufanya operation.
Ndio.
Ama madaktari wamekupima juu ya ujuzi wao zaidi, wamekuona maradhi, tukifanya operation huyu ataweza kuona, ndio anaweza kufanya operation.
Ndio.
Lakini kwa maradhi kwa haya, kusema kweli hatuoni maradhi, tukiona macho safi, lakini kasoro ya kuona ndio iliyopo. Kasoro ya kwamba haoni ndio iliyopo tu.
Ndio mtihani wako, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi namshukuru, sina uchungu.
Na sawa. Maisha yako sasa, uliendelea kubaki Pemba baada ya kupewa taarifa hiyo kwamba hautoweza kuona au ulifanyaje?
Nilikuwa Pemba mia, huku nimekuja kwa uongozi, sikufichi. Nimetoka Pemba na kuja hapa 97 kwa habari ya kuja na ni kiongozi wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya. Kuja hapa tukaja katika mambo ya masuala kikao kile cha mwisho wa mwaka, tumeendelea nacho.
Humo humo tukakutana na huyo Birigita, mzungu wetu alikuwa akitufundisha kazi za mikono. Kanipendekeza mimi huyu kutoka Pemba na wenzangu. Nafikiri kama tulikuwa watu wangapi? Mimi katika kikao nilikuwa kiongozi. Waliobakia ni wenye kukamatwa kamatwa humo humo, watembea tembea. Kamba wewe kazi gani unayo? Sina kazi. Jumatatu Forodhani, uje chuoni kwa kazi za mikono. Usikatae, utajua kazi za mikono na utaweza kujiendeleza kimaisha. Haya, mimi niliambiwa miezi miwili tu kutokana na nini? Kwamba sina pahali pa kukaa, lakini haikuwa miezi miwili kusema kweli. Haikuwa miezi miwili kwa sababu miezi miwili niko chuoni, hata ile kamba kukabidhiwa hii kamba itakafanya vipi, hakuna ile swala. Kutokana na wale walimu walikuwa walitangulia muda kusomea zile kazi, wakanambia humu kwa uchache kwa uchache miaka mitatu, Sheikh. Usisema mwaka nani ni miezi miwili mitatu, hakuna. Hujafanya lolote miezi nani miaka mitatu, ujisaini hapa hapa. Ikabidi saini kama wenzangu.
Kuacha jamani,
Sasa baada ya kuisha kupewa ile nafasi ya kule Forodhani, wenzangu tulipomaliza kikao cha wiki moja kile, wakaenda zao, mimi nikabakia. Kabakia mwenyekiti, nikawauliza vipi mwenyekiti, wakati mimi niko huku, mwenyekiti wa wilaya nani atakayebakia badala yangu? Kwamba wewe, hiyo si kazi yako, hiyo tutachagua yoyote atakaa mwenyekiti kwa muda mpaka utakaporudi. Naambia kwa miaka mitatu sijui kama atakaa mtu au mchague hasa, mimi mambo ya huko naachia. Kwamba pia ni sawa. Sasa nafasi ilikuwa mimi nilikuwa nikiipitia pitia kuitaka niipate ni halmashauri kuu.
Ilikuwa ni nafasi ya chama au ni nafasi ya nini?
hadi
Ile ilikuwa ni nafasi ya jumuiya wasioona
Jumuiya ya Pemba
hapa Unguja.
na Unguja. Okay.
Hiyo ya mwanzo ndio toka nayo huko ilikuwa ni niko Pemba. Lakini nilipokuja hapa nilikuwa mimi kwa kubakia kwa ni mwanafunzi. Sasa fomu yangu ile nishajaza mimi kwamba nibakie kwa huku ni mwanafunzi, lakini katika jumuiya yetu ya wasioona nibakie vipi? Nibakie ni halmashauri kuu.
Na hebu tupe sasa, baada ya unaishi sasa kwenye maisha ya ulemavu, mtu usiyeona, harakati zako, maisha yako ya kawaida yakoje?
Ya hapa na Pemba tofauti. Maisha ya Pemba nilikuwa nikiishi nayo, mimi nilikuwa nikitafuta biashara, nilichukua mikate kama hivyo kwa kama 300 mpaka 400 mpaka 500, nikichukua mikate kwenye tenga tu nikauza mwenyewe mpate riziki nile tu. Mikate hii ya bofla nilikuwa nafanya biashara.
ndio
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu alinifungulia sana ile neema. Lakini nilipotoka Pemba kuja huku, kwa sasa moja kwa moja sina biashara yoyote huku, ila kazi yangu ilikuwa ni haya
unafuma wewe
haya nafuma mie.
kama ile hapo bei gani unauza?
Mwanzo mpaka hivi leo ni tofauti.
Ndio,
Mwanzo ilikuwa ni shilingi 3,000,
sawa sawa.
Langu mie la mwanzo hasa kama hili la ufundi. Huyu ni fundi kasha anza hata kwa la mwanzo haja fuma jengine, basi likiuzwa shilingi 3,000. Kwa sababu kamba ilikuwa ni rahisi, halafu yake na ile kazi nikiifanya mimi mwenyewe kwa nia ya kwamba niendelee.
Ndio. Kama ile hapo sasa bei gani?
Sasa hivi hili ukilipata ni shilingi 30,000 mpaka 25,000, kwa sababu kamba sasa hivi huinunui hata ukajitahidi vipi.
Sasa.
Bei ya hili zulia kamba hujaipata kicha kimoja, na lazima upate vitatu hivi. Sasa hivi ni shilingi 3,500 kwa hapo nilipokuwa nachukua mwaka juzi. Kicha kimoja ni shilingi 3,500. Tena nauli hujatoa, uenda tu kwa yule aliye nacho, basi akwambia hichi ni shilingi 3,500, ununue vitatu.
Baada ya kumaliza sasa mafunzo yako ndani ya miaka 3, uliwezaje sasa kutoka hapo, hatua iliyofuata ukafanya hatua gani? Umeshamaliza sasa mafunzo yako ya utengenezaji
Ya chuoni. Ya chuoni kusema kweli hatukumaliza mafunzo,
Kwa nini?
kwa sababu kwanza yule mwalimu ilikuwa muda wake ushakwisha. Yule mzungu alikuwa muda wake umemalizika kule chuoni, akawachia wanafunzi wake walikuwa ni mafundi wetu sie. Tena ikawa tunaendelea endelea kufanya kazi pia, nao kule nafasi tukaikosa kutokana na kwamba nyumba ni ya wenyewe ile ya Forodhani, ina wenyewe ambao ni viongozi, maana ilikuwa ni ya marehemu Mzee Karume, lakini baada ya kufa yeye watoto wake wakabakia kwamba ni mali yao. Baada ya kuingia katika uongozi na wao wakaitaka nyumba yao. Sasa jumuiya yetu sisi ikawa haina nafasi ya wale wanafunzi hawa na nafasi ya kuweza kuendelea na kazi. Tukatoa, wakaitoa nyumba wakakabidhi wenyewe. Sisi kila mmoja ikawa tena anafanya kazi anapokaa.
Lakini uliondoka na ujuzi kidogo.
Ujuzi kidogo niliondoka nao ndio hizi, na haya kidogo yanaharibika kwa sababu unajua tena wanaweza kufanya kazi na kuweza kuharibikiwa kiufundi ukarudi nyuma kidogo. Lakini
Tuzungumzie sasa kwenye familia. Tayari umeambiwa kwamba una mke. Unaweza ukatupa historia kidogo namna ambavyo kutokana na hali yako umempataje mke wako?
mke kusema kweli ninaye na ninaye na mitihani midogo midogo, kwa sababu moja kwa moja mimi nilipotaka mke ilikuwa bado sina rasmi kabisa ile huduma, lakini Mwenyezi Mungu akwambia ukiwa na mlemavu na utapata na mwenendo wake tu.
Ukaondoka
Kwa hivyo nikabakia ulemavu wangu nilionao, nikapata jirani yangu mmoja akaya kuzungumza na mimi akaniuliza, we mpaka sasa hivi naona ushafika makamo haya, na we mpaka sasa hivi huja taka mke, kwani humwezi? Nikamwambia mimi mke namuweza, najua rasmi kabisa masuala kutoka mke, huwezi ukataka mke kama shati nani dukani tu. Lazima ufuate masharti yake, na masharti yake alhamdulillah rabbil alamin. Na mimi kutokana na hizi kazi zangu ndio zinazonisaidia saidia na kuweza kujielewa kwamba na muweza mke. Walikuja wanawake kusema kweli, kuna huyo mjamaa alikuja Kwenda kumwambia huyo jirani yangu, akaenda kumwambia, akaniambia mimi nitakuletea shemeji yangu atakutafutia mke na mpaka utaoa. Kaja mtu wa kwanza na watoto wadogo wadogo, nikaona zile nyenzo anapokwenda kwenda nao wale watoto, nikamwambia mimi huyu hanifai, kwa sababu huyu najua kwamba ana watoto watatu, ingawaje huko ninakotoka nishaoa mie mwanamke ana watoto watatu, lakini hatukuelewana Kiswahili, nikamwacha. Sasa huyu naye wakati ana watoto atapenda zaidi wanawe. Nikisema namwachia, taambia waniachia watoto, mimi natafuta mtu anisaidie kulea, wewe hutaki. Waona bora uniwachie. Mkewe zungumza na watoto kama wanafanya makosa moja kwa moja, wanangu wabuguzi, mtoto asiwe na nafasi ya kucheza, sio na hivi na maana ni chungu mzima. Nikamwambia huyu bwana mwache, rudisha nyumbani. Nikakwenda tafuta pata mwenzangu huyu alikuwa na macho yake, maana mtu alikuwa hana macho siku zote muudhi tu. Mtu alikuwa hana nuru ya macho, basi ana wengi wa maudhi. Lolote atakalolisema hata kwa neno lilokuwa ni sahihi, basi itakuwa ni kero. Aidha abuguzi mtoto au kanachukia, hataki kukaa naye, kanawachia wenyewe, basi matatizo tu. Akakaa akaenda tafuta tafuta, akaniambia sasa hivi nilimpata ana mtoto. Naambia bwana, mtu isima mtoto mwanamke akishakuwa kazaa kwengine, basi ni mtihani tu kukaa naye. Mtu mwenyewe mtoto usiniletee. Ni bora alikuwa hana mtoto aje azae hapa pangu. Hivyo kaenda kutafuta nikapata mwanamke hana mtoto, lakini mama yake ndio alikuwa mkorofi. Ikawa mtoto mwanamke yule kanitaka mpaka nambari ya mwisho. Alipogombana na mama yake akahama hasa kwao, hajulikani alipokwenda.
Mamake
Ikabidi sasa mtihani. Huyo alioniposhenda akanambia, bana, huyu atakutia shida, maana mkija mkikorofishana atatoka akatafuta pahali nenda kakae. Sasa wewe uhangaike kutafuta na mtu wenyewe huna nuru ya macho, kwa hivyo achana naye. Alipokuja mambo kama mume kasharudi nyuma kutokana na ugomvi uliokuwa hauishi hapa katika familia yako, alilia mwenye shamtaka mume wangu, nataka ila waniwezeshe, hawataki, wanakataa kabisa, kata kata, mama hataki mkwe huyu kwa sababu haoni. Kaona siwezi kurudia nyuma, kwa sababu kija kirudia nyuma na mtu wenyewe akisema neno lake utajuta. Kaambia basi, ndio akaja akanitafuta huyu, akaja mwenyewe alipokuja kanitazama, kisha kaambia mimi nataka huyu. Nitamwambia wewe, sikiliza nikwambie, usidanganye mimi. Wanakuja wenzako hivyo hivyo, mwisho hatima inafikia hatua wao wanakimbia makwao kwa kunitaka mimi, lakini familia zao hawanitaki. Kwa hivyo na mimi usitake nidanganye. Mwenyezi Mungu kashaandika kwamba huyu apite katika njia inayotakiwa. Kadai mahari mwenyewe, kisha kula kitu, kakubaliana, kaenda kwao, kenda kaa posa, nikakubaliwa, haya nikaoa. Na hatukuanzia hapa kuishi hivyo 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 hivyo, mtu alikuwa haoni maudhi yake.
Labda tuje sasa, ni kipi ambacho ungependa wananchi wakifahamu kutoka kwako, labda kama kutakuwa kuna msaada, unahitaji msaada wa namna gani, au nini ambacho ungependa upatiwe ili kuona kwamba maisha yako sasa yanakwenda pasi na kutegemea hizo shughuli ambazo ulikuwa una.
Yaani mbali ya kutegemea watu.
Sikiliza Isa, mimi nilivyosomeshwa kwetu niliambiwa hivi: wewe katika dunia Mwenyezi Mungu akishakupa kilema, endelea na kilema chako, usiwe na wazo kabisa, kwa sababu ukiingia katika mawazo mambo matatu yatakufika. Jambo la mwanzo, mtu hata kuzungumza kwa ubaya.
Ndio.
Yeah. Tena ndio kupata ulemavu ndio ishakuwa sababu kila apitaye ngaia. Ili naliki nakataza na najikataza nafsi yangu, sitegemei isipokuwa Mwenyezi Mungu anachonishushia tu rehema zake.
Basi.
Sitegemei mtu kwamba watu wote hawa nitakao wanipe walau shilingi 1000 1000 au 500 500, hilo sitegemei. Wapita watu 10,000, akitokea mmoja, huyu ni mlemavu maskini, hana kazi, hana baadhi, haoni, kamata. Nikiweka mkono wangu akinipa ndio kisha nipa, simuulizi kwamba kunipa kiasi gani, na hifadhi tu mwenyewe. Unaona? Na nikiwa nitakuwa na mazoea, dini inavyotuambia sisi, wewe ikiwa umaskini una dharura kama hii ulionayo, ni bora mtu akupe yeye mwenyewe tu kwa mapenzi yake ndani ya moyo kuliko kunyosha mkono.
Kweli.
Ukinyosha mkono ushafanya makosa kwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Kwa nini uombe na mtu anakuona? Iko ni imani, atakunyosha mkono tu akupe. Sina cha kumpa hapa, mfano sina cha kumpa hapa, lakini na duka kule, akikupa kilo, akaenda akikuchukulia kilo moja akikupa, pokea. Lakini kumwambia kanigaie sina chakula leo, ili ni kosa. Mpaka hizi zote zinakutoka, utabakia mfupa mtupu. Sasa ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu umebakia na nini? Mfupa. Hii mifupa hii, lakini moto moshi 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 moto moto moto. Sasa ushajulikana kwamba huyu kazi yake alikuwa ni kazi ya kuomba.
Kuomba kunyosha mkono,
Sasa
lakini mtu akikupa yule kakupa kwa ridhaa yake mwenyewe.
uso ushaonekana na mfupa mtupu na meno yako nje, utakwenda sema nini mbele ya Mola wako? Ina maana moja kwa moja hukunikinai wewe kiumbe, hukunikinai mimi Mola wako kwamba nina uwezo wa kukupa. Kwa hivyo umenidharau na mimi ndio nikakuachia ujile mwenyewe, maana hii nkujila kukaa kitako ukawa kazi yako ni kuomba, kwamba huna chochote, ni bora huna tena pumzi, ukae pale msikitini, riziki zako
Utapata tu mwendo wa Allah.
hazito kuepuka, zitakujia tu.
Kujia imani haimalizi duniani mpaka itapomaliza dunia. Sikia hakuna imani, imani ipo tu.
Ndio tu imani iko, lakini imani iliyoko ni chache sana kutokana na nini? Ile imani ya wale wenye kuwa na shida. Sogea huku.
Sasa ungetueleza labda sawa unakataa huko lakini labda mtu anahitaji kukushika mkono, angekushika mkono kwenye sehemu gani ambayo Hata akikuachia mwenyewe una uwezo wa kujiongoza mwenyewe na kufanya riziki yako.
Aya.
Yoyote anakusudia mwenyewe. Akinishika mkono nakubali kushikwa mkono.
Labda pengine angekuwezesha kwenye ujuzi wako au angekupa mtaji au afanye nini kushika mkono.
Ujuzi niko tayari, lakini ujuzi asinipe wa kitu. Ni bora kuniletea washtiri au kuja kununua naye akaenda kauza. Kwa sababu sisi hatuna wale wateja wa ile kazi zetu. Nasi kwamba ni mie tu hapa, mimi hapa, mwenzangu yuko hapo bwawani, na wengine wako huku kwenda dole.
Na wao pia matatizo yao ndio hayo hayo.
Matatizo yao wengine ni haya, maana siwezi kukuambia kwamba ni mie tu. Sio mie tu, mimi na wenzangu, na kila mmoja ajiwania apate yeye tu, lakini mie sio nilivyo, kwamba nikipata mie tu ni hatari kubwa.
Ndio.
Kuna siku ya kuja kila ninachokipata kuja kukikosa, itakuwa mimi mwenyewe mwisho nitafedheheka, na sipendi nifedheheke.
So, hapa unapoishi ni nyumba yako binafsi au
Hii ni nyumba yangu.
Alhamdulillah. Si haba.
Naona hii ni nyumba yangu, ingawaje sijamaliza kujenga, na hapa niliposimama nasimama kwa kukosa nini? Mfuko sina,
Ndio.
siwezi kwenda kumwambia mtu kanisaidie kujenga. Kila mmoja tunakwenda mtu kivyake vyake.
Ndio.
Nikipata nafasi ya pesa naangalia familia yangu, kitu gani kilichokuwa hakipo. Hilo banda huko lataka jengwa, hiyo kuna lazima na alikuwa weza stahamili, usijilazimisha.
Ndio.
watoto wako na umri gani?
Huyu mmoja na miaka 10, mmoja na miaka 8 sasa, mmoja na miaka 4 vile au 4 na nusu au 5 yaweza fika.
Na wote ni jinsia moja?
Hapana, huyu wa kwanza na huyu wa mwisho ndio sia moja.
Jinsia gani?
Wanawake. Huyu wakati ni mwanamume.
Na mashirikiano yako na familia yako ulipotoka Pemba bado mnaendelea kuwasiliana?
Mimi familia yangu iliondoka duniani zamani sana, maana sifahamu. Maana baba alikufa mimi ni mtoto mdogo sana, kama nafikiri kama yafika miaka 2. Mama naye hakukaa muda mrefu, kama miezi 6 tu naye kaondoka.
Waliobaki ndugu jamaa.
Jamaa kusema kweli washanikimbia wote. Nimeisha kuwa hivi na ndiye nilikuwa mdogo. Waliobakia wanazidi.
Wao wanaomba misaada. Wasaidiwe. Watu wasema.
Maana ni kama kakaangu. Kakaangu yuko mmoja, lakini hana lolote, hana chochote, yeye aomba msaada.
Kaka yako anaishi wapi?
Anaishi Vikunguni chake.
Wapi?
Vikunguni chake.
Mkunguni. Na mnaendelea kuwasiliana au hata mawasiliano?
Mawasiliano nakata muda mrefu sana, maana nimetoka nilipoondoka Pemba nikaja zangu huku mwaka 97. Mimi na yeye hatuna mawasiliano tokea niko huko Pemba. Mimi nilikuwa nikikaa Wete, yeye alikuwa akikaa sehemu ya Chake, lakini mawasiliano hapana, kila mmoja kivyake vyake. Watu waogopa mizigo, usifikiri kwamba hiyo kukimbia na huko kwa nani.
Lakini kaka yako hana ulemavu.
Yeye hana na ulemavu,
Na watoto ambao umebahatika kupata, kuna yoyote ambaye ana ulemavu?
Kwangu mie hakuna mwenye ulemavu mpaka hivi sasa.
Mwenyezi Mungu atajalia.
Amin ya rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.